Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baade. Leo tumetembelewa na vijana wetu, mmojawapo akiwa ni Sheikh Muhammad Al-Mashari ambaye ni maarufu, nafikiri wengi mnamjua. Yeye harakati zake ni kama zangu, na yeye alinitangulia, pamoja na kwa umri wake ni mdogo, nilikuwa nikimuona kwa kupitia media. Basi mimi nikaendeleza, lakini kumbe mambo haya kuna waanzilishi, mmoja wapo akiwa ni kijana wetu huyu ambaye ana juhudi kubwa na namuona kuwa amefuatana na wenzake, inshallah watajarifisha ni kina nani kutoka wapi. Yeye Muhammad ni wa kutoka Malindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Imad Yunus Sulum kutoka makazi ya King'orani hapa Mombasa, na nasoma katika shule ya Vita Boys Secondary School, na natakia kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Al-Mashtiri, ni mkazi wa Malindi na nimemaliza kusoma kidato cha nne inshallah, na nasubiria kuendelea mbele inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na mna furaha sana kukutana na al-akh Abu Shuraim. Mimi ni mkazi wa Malindi na ndugu yake pia al-akh Muhammad al-Mashiri. Sote tunatoka Malindi na tuna furaha sana kuja mji wa Mombasa na kujumuika na jamii almuslimina na al-akh Abu Shuraim. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ghazal Abdallah Othman Ali, natokea Mombasa, mtaa wa Kibokoni. Leo tunawakaribisha wageni wetu kutoka Malindi, Sheikh Omar na Muhammad, insha Allah.
Na vijana wetu hawa wana mengi ya kuyazungumza ambayo ni faida kwa umma, lakini leo nitamtaka tu Muhammad Mashari atuzungumzie tu machache katika yale ambayo yamefungamana katika suala zima la science katika Qur'ani, inshallah, ili na mimi pia mpate kufaidika, maanake naona ameniuliza baadhi ya maswali na hata nimeshindwa kumjibu. Kwa hivyo nitapenda azungumzie baadhi ya hayo ambayo yamefungamana na hiyo science katika Qur'ani ili tupate kufaidika sote, mimi na nyinyi watazamaji wetu wapendwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Shukrani zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunabudi kuregesha shukrani kwa yeye Mola subhana kwa kuwa ametujalia uzima na uhai na neema ya Uislamu. Turegesheni shukrani kwa kusema alhamdulillah. Ama jambo la kwanza ni kuzungumza kuhusiana na Qur'an. Yani Suratul Baqara imekusanya aya 286. Ukiondoa ile mbili pale mwanzo unabakia na 86 ambayo ni sura za Makka. Na ukichukua ile 286 ukiondoa ile sita kule mwisho unabaki na 28. Hizo ni sura za Madina. Na ukichukua 86 na ukijumulisha 28 utapata jumla ya sura 114. Ndo hizo ni sura ambazo ziko kamili katika Qur'an tukufu, ambao ni chapters of the Quran, hivyo wanasema. Kwa hivyo ni juu yetu sisi, yani tufanye utafiti juu ya mambo kama haya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza kitambo. Ama jambo lingine ni katika hii aya hizi sura 114, sura 114 ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejua vipi hii dunia imetengenezwa na nini? Katikati ya 100 na hizi sura 114 nusu yake ni sura ya 57 ambayo ni Hadid. Hadid ni Kiarabu ambayo Kiswahili yake ni chuma na Kizungu ni iron. Kwa hivyo hawa wazungu walikuja na utafiti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alikuwa ashatueleza kitambo. Hii Qur'an ilishuka kitambo sana kabla ya hawa wazungu na nini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza, afala yatadabbaruna alquran. Hii Qur'ani nimewaletea ili mtadabbar, mutafakar yale Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaongelea hapa katika Qur'an. Kwa hivyo hii Suratul Hadid inamaanisha ni chuma. Kwa hivyo hii dunia yetu imetengenezwa pale katikati ni chuma yani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatueleza kitambo. Halafu jambo lingine ni kuhusu yaum.
Katika sura kadhaa au katika baadhi ya aya yaum imetajwa mara 365. Yani yaum ni siku. Kuna aya baadhi yasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yani yaum imetajwa mara 365. Kisha wazungu wanakuja kutuambia kwamba for a complete one year it should contain 365 years, 365 days. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ashatueleza kitambo. Kwa hivyo hii yaum imetajwa mara 365 katika Qur'an. Ama jambo lingine ni shahr. Shahr ni mwezi. Kiarabu shahr, kwa Kiswahili ni mwezi. Mwezi umetajwa mara 12. Kuna ile aya yasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatun minal huda wal furqan. Kisha kuna na ile miezi mitakatifu ya kufuatana. Ukiangalia katika Quran shahri imetajwa mara 12. Lakini wazungu waja kuja kutuambia kwamba for a complete one year should contain 12 months. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alishatueleza kitambo sana. Kwa hivyo ni juu yetu sisi tuwafunze ndugu zetu Waislamu na watoto wetu na maduatu wote waisome sana Qur'an, kwa sababu ukishikamana na Qur'an na imani ya kwamba kila unalolifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha njia iliyoko ya sawa. Ni juu yetu sisi, yani tuisome Qur'an, tusiiache tukaigura, kwa sababu tuwe ni ahlul Qur'an, tuwe ni wenye ambao tutaishika Qur'an na kutafakar yale yaliyoko pale ndani ya Qur'an inshallah. Kwa hayo mengi Allah tujalie tuyafanyie kazi inshallah, tuwasomeshe watoto wetu na ndugu zetu na jamaa zetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, watazamaji wapendwa, ni kama ulivyosikia na imani mumeweza kupata faida. Kuna mambo hapo ambayo yameeleza ambayo kwamba tulikuwa hatujafahamu. Kwa hivyo nina imani tumepata faida. Tumuombeni Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hawa na watoto wetu wote wa Kiislamu, azidi Mwenyezi Mungu kuwapa hima ya kuijua dini yao, kukijua kitabu chao ambapo ni Qur'ani, kumjua mtume wao na kuijua dini yao kwa jumla. Hakuna kitu kikubwa na zawadi kubwa kama mtoto kupewa dini. Dini ndo kila kitu. Akisha kuwa na dini ashapata muongozo wa kumuongoza yeye katika maisha yake yote ya dunia na ya akhira. Kwa hivyo tuombeeni Mungu watoto wetu wote Mwenyezi Mungu awaongoze ili tupate kuokoa umma wetu. Umma wetu kuzama ni kule kushindwa sisi kukontrol hawa watoto wetu. Ndio utasikia mara wale wapigana vipanga, mara hivi sasa nimepata picha mbaya mbaya sana ya kijana mmoja katika vijana wetu wa Kiislamu katika maeneo ya Lamu, amekatwa katwa na mapanga, yani amepigwa mapanga hata picha, yani kutizama picha washindwa. Na ukiulizia ni nani amempiga mapanga haya, tuambiwa ni watoto wenzake, ni mabarobaro wenzake, wanabifu, yani wana kesi za kuendelea, yani hawasikizani. Hata kama itakuwa hawasikizani, kuna kesi basi ndo mpaka watu wauane. Manake hizi ni tabia za kijahilia zile zile ambazo Mtume Muhammad alikuja akaziondosha. Kina Aus na Khazraji walikuwa ndo kazi yao hiyo ya kupigana mapanga na kutiana mikuki kwa sababu ndogo, lakini alipoingia Mtume katika mji wa Madina alikuja akaondosha yani tabia kama hizo na akaweza kuleta sulhu katika mji wa Maka. Alikadhalika kulikuwa na tabia hiyo hiyo, watoto wakiuliwa wa kike, walikuwa watu wakipigana kwa sababu sio kwa Mtume Muhammad akaja akaondosha mambo kama hayo. Na alipokuwa sasa yuwaondoka, yuwahama, yuenda zake kwa Mwenyezi Mungu, hofu yake kubwa ilikuwa ni hiyo, akiwaambia masahaba, la tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, musirudi baada ya mimi kuondoka mukaja mukawa makafiri, ikawa baadhi yenu watachukua mapanga wakate shingo za baadhi yenu, yani mukauana. Sasa sisi tumerudi kule kule kwenye ujahilia. Kwa hivyo tukiwaona vijana wetu wako katika njia hii, basi sisi hufurahi sana, na tuzidi kuwaombea Mungu watoto wetu wawe katika njia za kheri. Iwapo hatutowaombea Mungu, basi mambo yatakuwa ni kama yale ya kusikitisha, na huwa hatupendi sisi yani kuyaangazia mambo kama yale, lakini kwa faida yetu kuonesha kuwa watoto wetu wakiwa wazuri tutakuwa katika hali gani, na wakiwa waovu tutakuwa katika hali gani. Mimi nitaiweka ile picha ya kijana wetu, mwangalie vile hali yake, alafu mutafakari juu ya hili. Je, watoto wetu wakiwa wazuri Umma wetu utakuwa vipi? Na ikiwa watakuwa ni wabaya, umma wetu utakuwa vipi? Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.